Leo tumekuwa na hafla fupi ya watumishi wa NBS na naibu mwakilishi wa shirika la idadi ya watu Tanzania ambaye amekuweko hapa kwa muda. Hata tulipokuwa tunafanya sensa alishiriki toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa huyu Mr. Wilfred Ochang ameteuliwa kwenda Ghana sasa kuwa mwakilishi wa idadi ya watu kule Ghana. Kwa hiyo alikuja kutuaga na kuaga wafanyakazi wa hapa kwa sababu wamefanya nao kazi sana katika kipindi kichote. Na katika shirika lililotusaidia sana kufanikisha hii sensa yetu, UNFPA walikuwa mojawapo, kwa sababu kimataifa wao ndio wanaosimamia mambo ya idadi ya watu. Kwa hiyo wao ndio walikuwa wanasaidia hasa kwenye mambo ya ufundi, mambo ya utaalamu unaostahili, na mwishoni watusaidia kutupa vifaa. Walikuwa pia wanasaidia kutushirikisha na mataifa mengine. Kwa mfano tulipata vishikwambi 600 kutoka South Korea, lakini wao ndio walishiriki sana kutafuta. Tulipata vishikwambi 200 kutokana na UN Women, tulipata kingine kutoka China, na pia kuwashirikisha mashirika mengine kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa kweli kumwaga, na yeye mwenyewe ameahidi kwamba kama alivyoahidi kwa kamati kuu ya sensa kwamba baada ya ile sensa ambayo ilifanyika vizuri Tanzania, wataendelea kutusaidia kusudi watu waweze kujua matumizi ya takwimu tulizozipata toka sensa. Sasa hatuna mila sana ya kutumia takwimu, lakini sasa safari sensa hii tunataka kabisa hili liweze kuonekana kabisa. Tunatumia takwimu hizi kufanya mipango yetu, tunatumia takwimu hizi kufanya ufuatiliaji wa maendeleo yetu mbalimbali. Tunafanya takwimu hizi ziweze kutumika hata wanapopanga bajeti ya serikali. Kwa hiyo wako tayari kutusaidia na waliahidi mpaka sasa hivi kama euro 200,000, na anasema na yeye kwamba hili ni muhimu sana, sio tumalize sensa alafu tuache zile takwimu zikae tu ama watu waweke kwenye makabati takwimu zote. Kwa hiyo na sisi tumeanza hii kazi ya kwamba tujaribu kutafuta mbinu zote Watanzania tuanze kuzitumia hizi sensa. Sensa zinagharimu sana. Kwa hiyo haiwezi kuwa unafanya kitu kwa gharama sana alafu baadaye unakiacha tu. Kwa hiyo wametuahidi hilo kwamba wataendelea kutusaidia hata kama yeye atakuwa ametoka nchi ameenda kwingine, lakini ofisi yake na Umoja wa Mataifa pia wangetamani sana kuona kwamba takwimu zilizopatikana zinatumika vizuri na wahitaji wote. Kwa hiyo ni kazi kubwa kuzitengeneza zile takwimu. Hapa wataalamu hapa sasa wana kazi kubwa sana kujaribu kuziweka zile takwimu za sensa katika matumizi ya makundi mbalimbali, matumizi ya watu binafsi, matumizi ya mashirika, matumizi ya serikali. Kwa hiyo kuna kazi ambayo ina gharama sana. Kwa hiyo hawa wenzetu wamesema watakuwa na sisi hata ikibidi wao wenyewe ama kutafuta wengine watusaidie kusudi zoezi letu la sensa likamilike na manufaa ya sensa ile tulikuwa tunasema basi wananchi waweze kuyaona bayana kabisa. Kwa hiyo tumemshukuru, tumemwaga kwa kifupi, tumeonyesha tu kwamba tumeshukuru sana ushiriki wao uliokuwa mzuri katika kipindi chote. Kwa hiyo ndio hivi tunaendelea kama nilivyosema, ofisi yetu tunaendelea kujaribu kutengeneza road map ya kutekeleza mambo yaliyobaki ya sensa. Kuna kazi bado nyingi sana kuweza kuzitengeneza zile takwimu za sensa ziweze kuwa sasa zitumike sasa kwa matumizi mbalimbali.